Wadau wangu ni yule Exaveri Apple Broker. Wapambanaji wenu wa viwanja, nyumba na mashamba kama mnavyoona. Hii inaitwa Chanika Mwisho stendi. Usafiri ni wa uhakika. Tunasema barabara zipo, huduma za kijamii zipo, shule, barabara, maji. Kutoka hapa hadi kwenye viwanja. Tunauza viwanja vipo Chanika Homboza. Kutoka hapa hadi Homboza ni mwendo tu wa dakika 8 6. Usafiri upo ni uhakika, Chang'ombe, Gongo la Mboto, Posta, Kariakoo, Temeke, Mbezi, usafiri wote upo. Huduma za kijamii zote zipo, shule, wanafunzi wanatoka shule kama kawaida, kila kitu kipo. Njoeni muangalie ndugu wadau zangu. Hautojuta. Tunasema wanaonda Kariakoo ugali ndio hizo hapo. Usafiri wote upo. Mungu awabariki, karibuni sana. Yani tukizungumza masuala ya usafiri ndo kama vile usafiri wote upo. Daladala zipo. Daladala za kwenda Zingiziwa, za kwenda Nzasa, za kwenda wapi. Yaani vyote vipo. Ndugu wadau wangu, njooni tuone viwanja na ofisi zetu zipo karibia na baa kubwa inaitwa Butiama Bar. Yaani ukifika Chanika Mwisho ukiulizia Butiama ni wapi, aisi hata mtoto mchanga anakupeleka. Anakuonyesha bana sehemu ndo ile pale, na ofisi zipo karibu na baa hiyo kubwa ya Mheshimiwa Kamanda Sirro Chanika Mwisho. Yani magari yapo Tabata Segerea, sijui Tabata Chang'ombe, Tabata wapi, vyote vipo. Ni mimi mtu wenu wa kila siku Exaveri Apple Broker. Tunasema bana karibuni sana na Mungu awabariki. Mungu awabariki huko mliko. Endeleeni kupambana mje muwekeze viwanja huko kwetu bana. Na mashamba yapo, kila kitu kipo. Kuna mashamba yapo. Kuna maheka na maheka, kuna heka 30, 20, 10 zipo. Njoeni ndugu wadau wangu. Yani kila kitu kipo. Leo nimewapa kidogo, kesho nawapa kikubwa zaidi ya hiki. Tunasema huu ni utundu maji utundu utundu. Mungu awabariki huko mliko. Amina. Ndugu mdau wangu, ni mimi Exaveri Apple Broker kama kawaida yetu. Wauzaji wa nyumba, viwanja na mashamba. Hii ni Chanika Homboza. Usafiri unafika, pikipiki zinafika, kila kitu kinafika. Ni sehemu ambayo ni uhakika, gari inafika. Viwanja vinauzwa tu bei simple, milioni 1 milioni 1. Ndugu mdau wangu, njoo uchukue viwanja vinne vitatu. Kutokana na uwezo wako wewe ndugu mdau wangu. Hivi ni viwanja vya bei ndogo, unaweza kulipa hata awamu tatu, unalipa awamu tatu, unalipa viwanja hivi. Unaweza kuanza na 400,000 au 300,000. Viwanja vinauzwa bei simple tu milioni 1 moja, unaweza kulipa hata awamu nne au tatu. Ni ofa, watu waishaanza kujenga kama unavyoona, sehemu ipo juu. Kama unavyoona wewe upo juu, Chanika unaiona kwa chini. Hiyo yote ni Chanika unaona kwa chini, viwanja vipo juu ndugu mdau wangu, usafiri unafika kwa uharaka na ni karibu. Njoo uwekeze, njoo ununue viwanja, njoo ununue viwanja vya bei ndogo, njoo uwekeze. Hii ni sehemu ya kuwekeza. Ukisikia mtu anawekeza au anakuja kuishi ndio sehemu kama hizi sasa. Mji unakuwa, watu wanakuja huku sasa hivi kuishi. Baada ya miaka 2, miaka 3 hii inakuwa ni mjini. Kwa wale watu wangu wa mbali jamani, sehemu ndio hizi za kuwekeza. Viwanja vya bei ndogo vinauzwa tu bei ndogo na bei simple tu. Kama unavyoona ni milioni 1 moja. Njoo tuzungumze, mazungumzo yapo. Ni yule yule Exaveri Apple Broker, ofisi zipo Chanika Mwisho stendi. Kama kawaida yetu, waga vitu vyetu ni vya uhakika, sio vya kubipu. Vitu vyetu vipo vinapatikana Chanika Mwisho stendi, ofisi zipo, kila kitu kipo. Ofisi zetu zipo karibia na tunasema kwamba baa kubwa ambayo inaitwa Butiama. Ukifika tu Butiama tunakupokea, tunakuleta stendi. Kama unavyoona watu wameanza kujenga, watu wanaangalia viwanja. Leo tupo site, hii ni weekend, watu wanakuja. Njooni ndugu wadau wangu, biashara zinaendelea kama kawaida. Huu ni mradi mpya wa ofisini kwetu. Viwanja vipo Chanika mjini na vyenyewe vipo milioni 2 na 500,000, 600,000, 700,000, milioni 3 na kuendelea. Utokana na utokaji wako. Hivi vipo juu, hakuna maji, milioni 1. Hapa hakuna maji. Zingatia no maji. Yani wewe ukijenga hakuna maji. Ni sehemu ambayo ipo juu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amina.